Grace, Grace, Grace mama, nakuita Grace, unanisikia? Umetuweza Grace. Tesa, umetuweza. Nitawaeleza nini wasiokufahamu? Sio sisi tu uliotuweza, bali hadi tasnia ya filamu umeiweza. Sina namna, wacha niwajuze kwa namna gani wewe ulikuwa ni mwanamke shujaa, mwanamke na nusu, uliyekuwa jasiri, mwenye upendo, hekima, mwanamke ambaye hukuwahi kuwa na skendo za kuichafua CV yako, si kwetu tu bali hata kwa tasnia kwa ujumla. Grace Mapunda, wewe ulikuwa ni mama, ulikuwa dada, ulikuwa rafiki, mshauri. Si hivyo tu, pia wewe ulikuwa ni kipenzi cha wengi. Je, ni nani asiyefahamu kuhusu hilo? Eti leo Novemba 2 ya 2024 umefikia tamati ya safari yako. Hii imetuliza wengi, imetuacha mdomo wazi. Yaani mpaka sasa tupo kwenye bumbuazi. Si wananchi wa Tanzania pekee, bali hata majirani zetu ambao wanaiunda East Africa wameshtushwa. Na itoshe kusema kwamba kifo chako ni pigo. Najua bado wengi wenu hamjanielewa kwamba huyu Grace ni nani. Huenda ikawa mnajiuliza maswali mengi vichwani mwenu na kunishangaa kwamba huyu anaongelea nini. Basi vuta kiti chako tafadhali, kaa na utege sikio unisikilize. Grace Mapunda almaarufu kama Mama Kawele ama Tesa, kama wengi wetu miaka ya hivi karibuni tulivyozoea kutokana na uhusika wake kwenye tamthilia ya Huba, na ambao hawafahamu inabidi wajue kwamba huyu ni mwigizaji wa filamu za Tanzania, yani Swahiliwood, aliyesifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza filamu za hisia, na hii ni kutokana na kuwa makini katika kuwasilisha uhusika halisi, na jambo ambalo limemfanya afiti kwenye aina ya filamu hizo. Kifo ni fumbo, fumbo ambalo hata sisi wafumbuzi tumeshindwa kulipatia majibu hata yale ya uongo tu. Grace amebarikiwa kuwa na watoto wawili ambaye ni Happiness pamoja na Rita, lakini mumewe tayari alishatangulia mbele za haki. Hivi baba Happy, unafahamu kwamba mkeo ameungana nawe? Inasikitisha sana. Hapo mwanzoni nilisema kifo cha Grace Mapunda ni pigo, kwani kumbukumbu itabaki kwenye filamu alizowahi kuziigiza. Hakika kwenye uhusika wake hakuna wa kuiziba nafasi yake. Moja kati ya filamu ambazo Grace Mapunda amewahi kuziigiza ni pamoja na House of Death, Hard Price, Nilindiwe, Kichupa, Majuto, Mwaka wa Hasara, Chloroquine Love, Chungu ya Nafsi, Poor Mind, Jibu la Ndoto, Back to Life na filamu nyingine nyingi. Lakini kwa mara ya mwisho tunafahamu kwamba Grace Mapunda alikuwa ni mhusika katika tamthilia ya series ambayo inaonyeshwa pale kwenye DSTV. Tamthilia hiyo si nyingine bali ni Huba. Itoshe kusema kwamba msiba wa Grace umeacha wengi vinywa wazi, maswali lukuki, lakini kwa taarifa tulizopewa ni kwamba Grace alikuwa akisumbuliwa na kisukari mara kwa mara, na mara ya mwisho kabla ya umauti kumfika alikuwa hospitali ya Mwananyamala alipokuwa akipatiwa matibabu, huku ndugu akisubiri transfer ili apelekwe Muhimbili, lakini zoezi hilo halikufanikiwa. Mwenyezi Mungu ailaze nafsi ya mpendwa wetu mahala pema, kwani sisi sote safari yetu ni moja. Hatutakusahau na asanti kwa mchango wako kwa tasnia. Msimulizi na muandaaji wa makala hii ni mimi Shadia binti wa Hamdani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ na uwe wa kwanza kupata yale yote tunayokuwa tukiyaweka hewani. Till the next time, bye bye.